Mzee Mwinyi ametuachia hadithi ndefu isiyochosha. Mwandishi ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Namba 1. Hayati Mwinyi anaingia kwenye orodha ya viongozi wanaoishi baada ya kufa Afrika. Namba 2, Denis Mpagaze amewahi kumwona Mwinyi live mara moja tu. Tena Kibondo Kigoma mwaka 1990. Kipindi hicho Denis alikuwa ni skauti. Alimsogelea kabisa na alikuwa mfupi na mwenye tabasamu nzuri. Namba 3. Alikuwa na sharubu zilizochanganyikana na mvi kwa mbali. Ndo alikuwa mianza kuota. Akikuangalia kama anakufahamu siku nyingi. Namba 4. Mzee Mwinyi alibarikiwa vingi. Mbali na umri mrefu, Mwinyi alikuwa na roho nzuri, mcheshi na muungwana sana. Namba 5. Alituchekesha hadi siku ya msiba wa Magufuli. Mwinyi bwana, eti anasahau hadi majina ya watoto wake. Namba 6. Alimsamehe 7 mara 70 yule kijana wa hovyo aliyemzaba kibao. Namba 7. Mwinyi hakuwa na papara na maisha. Anakuambia maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Tujitahidi kuacha hadithi nzuri hapa duniani. Namba 8. Kwa kweli ameacha hadithi nzuri, wengi tumeshuhudia. Namba 9, Mtanzania pekee aliyeongoza nchi mbili. Yaani alikuwa rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania, makofi kwa Mwinyi. Namba 10. Mwinyi aliingia kwenye siasa akiwa na umri wa miaka 39. Akang'ara kitaifa na kimataifa. Hakuanzia chipkizi. Namba 11. Ndoto yake ilikuwa kumtumikia Mungu. Akiwa na umri wa miaka 4 tu alipelekwa Zanzibar kusomea dini au shehe. Namba 12. Aliingia Zenji akitokea kijiji cha Kivule, wilaya ya Kisarawe, Pwani alikozaliwa. Namba 13. Amesoma Mangapwani Primary School na kuhitimu mwaka 1936. Mwaka 1937 akajiunga na sekondari ya Dole Zanzibar na kumaliza mwaka 1942. Namba 14. Mwaka 1943 alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar. Na alipomaliza aliajiriwa kufundisha Mangapwani, shule aliyosoma. Namba 15. Alijiendeleza kwa njia ya posta hadi akapata diploma ya ualimu kutoka chuo kikuu cha Durban, London. Namba 16. Siasa ndiyo ilimfungulia dunia. Vyeo vya kila aina vilimgombania. Namba 17. Amekuwa katibu Wizara ya Elimu, naibu mkurugenzi wa shirika la biashara ya Zanzibar, mwenyekiti wa BAKITA, mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza la chakula na lishe, mwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board, waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa mambo ya ndani pia. Namba 18. Mwaka 1977 alirushiwa tonge la ubalozi wa Tanzania nchini Misri hadi mwaka 1982. Namba 19. Aliporejea nyumbani mwaka huo akadaka waziri wa maliasili na utalii. Namba 20. Hajakaa sawa mwaka 1983. Akadondoshewa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais. Namba 21. Kwa kweli aliyenacho anaongezewa. Mwinyi na neema zote alizokuwa nazo. Kuna birthday yake alipewa benzi la milioni sijui 250 na wakati hata kuliendesha hawezi. Namba 22.
Siri ya neema za Mwinyi zilitoka kwenye kinywa cha baba yake tangu alipomtamkia kwamba mwanae hatapungukiwa. Namba 23. Alimuita Nzasa, yani ardhi isiyokauka maji. Namba 24. Mwinyi hajawahi kukopa maisha yake yote na maisha yake yamejitosheleza. Wengine tunadaiwa kuanzia songesha mpaka kwenye vikoba. Na maisha hatuna na hela tulizokopa hazipo. Tunahenyeka na marejesho. Namba 25. Wakati mwingine tuwe makini na majina tunayoitana. Jina laweza kuwa neema au noma. Unamuita mwanao tabu, shida na majuto. Namba 26. Katika utawala wake alikumbana na mengi, lakini hatukuwahi kusikia akijibu hadharani. Namba 27. Mwinyi alitukanwa hadi matusi ya ndani kwamba anaendesha nchi kwa mawazo ya mke wake, lakini alikaa kimya. Namba 28. Mwinyi amechukua nchi watu wanakula kwa foleni, lakini ameondoka nchi imejaa maziwa na asali na wala hakujitangaza. Hakuwa hata na chawa. Namba 29. Halafu Mwinyi hapendi nongwa na watu kabisa. Siku January Makamba alipotumbuliwa na kuandika mitandaoni kwamba anakubaliana na maamuzi ya JPM, halafu chini kaweka picha yuko na mzee Mwinyi wanacheka kweli. Mwinyi alijitokeza na kusema hajapenda alichofanya Januari baada ya mambo kukorogeka. Namba 30. Alhaji Ali Hassan Mwinyi, baba wa mageuzi. Aligeuza vingi. Tulikula ugali wa Yanga maarufu kama chakula cha farasi. Tulipanga foleni kununua unga na mafuta ya kula. Mtu alitumia masaa hadi 4 kupanga foleni ili apate pakti moja ya maziwa, mche mmoja wa sabuni na kilo ya sukari. Unaweza kaa kwenye foleni tangu asubuhi, mara mnaambiwa unga wa ngano umeisha. Da, chapati ilikuwa nasa. Namba 31. Foleni zilikuwa za kusukumana, watu walikuwa wengi kuliko bidhaa. Namba 32. Kupanga foleni haikuwa garantii ya kupata huduma. Ndiyo kusema wengi walirudi nyumbani mikono mitupu baada ya jitihada kulifikia dirisha la duka kushindikana. Wengine walizirai kwenye foleni. Namba 33. Watu tulikosa nguo za kuvaa. Mafundi cherehani walipata kipato kwa kushona viraka kwenye nguo. Suruali la baba likisha ziliitika kaptura za watoto na chupi kadhaa za mama. Namba 34. Watu tulipiga mswaki kwa mkaa. Watu tulivaa katambuga. Miguu ilijaa funza wakubwa utadhani mbaazi. Tulikwenda chooni peku. Namba 35. Tena choo cha shule na stendi, na baada kujisaidia tulitumia gunzi la muhindi au kona ya ukuta. Mayai ya funza yalijaa kichwa kizima. Namba 36. Bidhaa iliadimika madukani na kuuzwa kwa magendo. Na tulioga mtoni kama wanga. Namba 37. Vijijini watu walikuwa wanavaa magunia na mifuko ya simenti. Kunguni na chawa vilikuwa sehemu ya maisha. Hadi tukavitungia na methali kabisa kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Na kitanda usichokilalia utajuaje kunguni wake? Namba 38. Tulikula mchele mdundiko na kitumbo kutoka Japan. Namba 39. Kuna watu walifungwa kwa kudhaniwa kuhujumu uchumi, eti wamekutwa na vyakula kutoka nje ya nchi. Namba 40. Home, mkinywa chai na mkate mnaonekana matajiri. Wali uliliwa Jumamosi kuamkia Jumapili ili mpatwa chai kabla ya kwenda kanisani. Namba 41. Wali tuliita kicheka cha watoto.
Siku ya wali watoto mlioga mapema bila kusukumwa. Namba 42. Tulikuwa tunanunua tisheti za mikono mifupi, ukifua mara mbili mara tatu imeshakuwa ya mikono mirefu. Na kola iliyolegea utadhani unanyonyesha. Namba 43. Enzi zile mtumba ulikuwa unapita hapo bandarini Dar es Salaam unakwenda Burundi. Halafu unarudi hapo kwa magendo. Namba 44. Mtu ulivaa shati mpaka litabaki wavu mgongoni. Namba 45. Madingi zetu walishinda vichakani kukwepa kodi ya kichwa. Wakati mnaenda shule mnaweza kukutana na baba yako amejificha juu ya mti akikwepa askari mgambo. Namba 46. Dhiki na umaskini wa kunuka Tanzania ulianza mwaka 1967 mara tu baada ya kutangazwa Azimio la Arusha. Namba 47. Nyerere na Sokoine wake walikomaa na ujamaa. Wakaanza kukamata watu wenye pesa kuwa ni wahujumu uchumi. Namba 48. Matajiri wakaacha kununua mazao ya Tanzania na kupeleka nje ya nchi na kuficha pesa porini. Namba 49. Nchi ikawa tupu, haina pesa za kigeni. Na mabenki yakaanza kufilisika. Hakuna anayeweka, ukiweka benki unafuatiliwa. Namba 50. Nyerere alikuwa mzuri kwenye uzalendo, lakini uchumi ukambinua chali cha mende. Namba 51. Akasema nang'atuka, neno ambalo hata kamusa Kiswahili halikuwepo. Namba 52. Mwinyi akachukua nchi na sera ya ruksa. Jaza duka, jaza akaunti za benki utakavyo, sikuulizi pesa umetoa wapi. Maduka yakajaa ghafla bidhaa. Pesa za kigeni zikajaa ghafla, zimetoka wapi? Nobody knows and nobody cares. Namba 53. Mabenki yakapata depositors kibao, tena wa pesa nyingi. Watu wakawa na pesa kuliko serikali. Namba 54. Mwinyi akaja na azimio la Zanzibar kulegeza azimio la Arusha. Namba 55. Kwa hatua hiyo akafungua madirisha ya soko huria. Na wananchi wakaanza kuagiza na kupata bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Namba 56. Ikawa ruksa kwa viongozi kuwa wakurugenzi katika mashirika binafsi, kukawa na hisa na kumiliki mali. Namba 57. Mwinyi alitoa nchi kwenye utawala usokosolewa kuja utawala uliokosolewa hadharani. Namba 58. Vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wao walifikia hatua kuchora picha za matusi dhidi ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Namba 59. Watanzania wakaanza kufanya biashara na nchi nyingine. Waliokwenda Kenya kupeleka machungwa, na wao kurudi na sabuni za kufulia na kuogea. Waliokwenda Uganda, Burundi, waliokwenda Uarabuni, Ulaya, Marekani, ili mradi kila mmoja alikwenda alikotaka. Namba 60. Kibondo watu walifanya biashara ya bia za Primus. Namba 61. Vyombo vya habari binafsi kuanzia magazeti, majarida, radio na television viliruhusiwa ili kuwapa wananchi uhuru wa kupata habari. Namba 62. Soko la bidhaa mbalimbali likashamiri. Badala ya watu kutafuta bidhaa, bidhaa zikatafuta watu. Namba 63. Utawala wa Mwinyi ukashuka na neema. Nguo mpya za dukani bwerere, mitumba bwerere, sabuni kibao, fegi teletele, magari makubwa na madogo kibao, televisheni kibao, radio kibao, mambo yakawa muswano. Namba 64.
Pesa ilisambaa nchini, watu walitembea wameinamisha vichwa chini waokote pesa. Namba 65. Ruksa ilikuwa ruksa kweli kweli, watu walikuwa na pesa mpaka waliumwa. Namba 66. Show ya Kanda Bongo Man ndani ya Kilimanjaro Hotel miaka hiyo ya 90. Kiingilio ilikuwa 100,000 na ukumbi ulitema. Namba 67. Mwinyi alistaarabisha nchi hii. Tukaachana na ushamba wa kumiliki television kwamba ni uhujumu uchumi. Namba 68. Kipindi cha Mzee Ruksa vijana wakaanza kupanda ndege kwenda Dubai, kuchukua mzigo na kuleta mjini kufanya biashara. Namba 69. Akina mama walifurika Zanzibar kuchukua mali. Namba 70. Mwaka 1994 wa Tanzania tuliangalia World Cup kwenye TV zetu wenyewe. Namba 71. Kipindi cha Mwinyi watu walikuwa na pesa kuliko serikali. Namba 72. Mwinyi aliwabeba sana wafanyabiashara kiasi kwamba ajira ikaonekana ni upuuzi na wengi waliacha kazi serikalini. Namba 73. Wafanyakazi wa serikalini walidharaulika. Walianza kuwa watu enzi za Mkapa. Kipindi hicho private sector ndio iliwika. Namba 74. Mwinyi aliishi ile falsafa ya jishushe uinuliwe na kweli aliinuliwa. Namba 75. Imagine mwaka 1974 alijiudhuru uwaziri lakini akaja kuinuliwa hadi kuwa rais, tena rais wa nchi mbili. Namba 76. Mzee Mwinyi hakujiona mwenye akili nyingi kuliko watu wote kama ilivyo kwa viongozi wengine. Namba 77. Ukali wa Mwinyi aliuelekeza katika kujenga nchi na sio kubomoa watu. Namba 78. Wakati wa rais wa Zenji. Zenji ilikuwa Dubai ya Afrika Mashariki na Kati. Tulikwenda kununua vitu Zanzibar kwa bei che. Namba 79. Alivyopata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilegeza mikanda. Alirudisha mahusiano na Benki ya Dunia walikokuwa wametimliwa na Nyerere. Namba 81. Mwinyi ni hadithi ndefu isiyokuwa na ukomo. Nitaendelea siku nyingine. Katika kumwenzi mzee huyu, natoa ofa ya vitabu 10 kwa shilingi 10,000 tu. Vitabu vyenyewe ni Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika, Viongozi walioandika majina yao vibaya, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa, Viongozi wanaoishi baada ya kufa, na Fahamu ya Ndoa kabla ya Ndoa. Hadi kopi piga 0753 690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.